Yes, kwa majina ni Eyawa. Na nataka kuwapatia wanasiasa wote warning. Hii sasa ni warning kwenyu nyinyi wote. Nyinyi wote ni corrupt. Hakuna maneno ati yo mara Kasongo ndiye alionga wa wanasiasa, Gachagua akuwe impeached, finance bill iweze kurudi ili wananchi waumie kwa sababu ya hali ya gharama ya maisha kupanda juu. Mara sijui mnataka kuimpeach Sifuna. Maneno kama hiyo hakuna. Nyinyi wanasiasa wote ni corrupt, nyinyi wote, kuanzia kwa watchman mpaka huko juu kwa president, kwa MCA mpaka huko juu kwa president, nyinyi wote ni corrupt. Hakuna mwanasiasa msafi. Na kama sasa tungekuwa tunachagua wanasiasa wasafi, nyinyi wote mngesimama nje ya parliament na nje ya senate, tuanze kuchaguzia wanasiasa upya, kwa sababu nyinyi wote mko na kesi ya corruption kwa njia tofauti tofauti. Wengine wamejaribu kuficha yao, lakini wengine wanajulikana kwa njia ya corruption kuliko wengine. So maneno ya corruption iko na wanasiasa wote, na nilisema corruption ni kama hewa, ni kitu iko kila mahali, haiko kwa wanasiasa peke yake, iko mpaka kwa wananchi. So maneno ati wanasiasa wengine wanaanza kusema ati Sifuna anakuwa impeached kwa sababu yeye ndiye alionga wanasiasa wenzake au MPs ati wapitishe finance bill, wapeane motion ya Gachagua kuwa impeached. Nyinyi pia kama mlikuwa mnajua corruption ni mbaya, mbona mulikubali hiyo pesa? Kama ni kweli mnasema ni Sifuna aliwapatia pesa ili Gachagua aweze kuwa impeached, kwa nini ulikubali hiyo pesa? Kwa nini uchukue pesa ya mtu mwenye ameiba kuku na unajua tu vizuri kuiba kuku ya mtu si vizuri? Kwa nini mchukue pesa kutoka kwa Sifuna ili Gachagua aweze kuwa impeached na mnajua tu vizuri impeachment motion ni kitu inapaswa kuwa inapasiwa bila hata kuwa na njia ya kutoa hongo hapo ndani. Inapaswa kuwa ni kitu iko genuine, iko free and fair. Kwa hivyo maneno ya kuwekelea Sifuna ati yeye ndiye alipeana pesa nini nini, hakuna kitu kama hiyo. Pesa najua ilianza kutoka huko juu kwa Kasongo Kaongo ikiteremuka mpaka hapo chini, kwa sababu Kasongo Kaongo angeweza kuimpeach Gachagua akiwa peke yake. Ilibidi aendelee kuungana na wanasiasa wenzake ili Sifuna aweze kutemwa nje. Yaani Gachagua, ili Gachagua aweze kutemwa nje. Na saa hii mumeona the best man mwenye mnaweza muwekelee hiyo kesi yote ati ni Sifuna. Mujaribu kuimpeach Sifuna, hii Kenya itawaka moto ile haijawahi waka. Sifuna anaongelelea maneno yenye ina affect wananchi, maneno yenye ina affect vijana, maneno yenye ina affect wana boda boda na mama mboga mboga. Na hapo nyuma alisema wanasiasa msiposikiza wananchi, sisi nyinyi wote mnaweza enda nyumbani. Hiyo nao ni ukweli. Hata sasa hivi wengi wenu mnapata kwa msha kanyaga nje ofisi mkaenda hata saa hii. Tukianza na Kasongo Kaongo, kingpin wa corruption, yeye ndo kings of corruption. Kwa hivyo maneno ya corruption hiyo ni takataka yenu nyinyi kama wanasiasa. Ng'arisheni dhambi yenu kivyenyu, mumalize maneno ya corruption kivyenyu before mkuje huku nje kwa wananchi. Corruption ndio inafanya hadi wanasiasa wanatuma polisi wa kanjo, wakienda pale town, wakienda kwa soko, wanapata mama anauza mayai yake, biashara ya mtu pale town inapigwa teke, wanarusha manguo za watu, watu wanatolewa mbio kwa soko kiholela holela. So unaona hiyo bado ni mswada wanasiasa through corruption wanapitishwa kwa polisi wa kanjo. Hawajali huo mama atasomesha watoto wake na nini, atakula aje, atalipa aje rent aje. Kwa hivyo wanasiasa wote ni wafisadi na hakuna cha kuimpeach mwenzako juu ya ufisadi. Kama mna impeachiana mtoke wote, Wakenya warudi kwa uchaguzi mpya, tuanze kuchagua kila mtu kuanzia kwa MCA mpaka kwa president. Yeah. Hii mtego wa corruption imewanasa wote, hakuna mtu mjanja hapo. Hapo hakuna mtu ameruka hiyo mtego. Kwa hivyo before uone dhambi ya mwenzako, wewe ndio uangalie ile dhambi yako yenye ulikuwa unafanya kwa giza, ukidhani utaonekana.
Kumbe kuna satellite, kumbe kuna CCTV ilikuona, kumbe kuna mawitness walikuona. Kwa hivyo hiyo wanasiasa, hiyo ujinga yenyu wa kuwekelea mtu mmoja makosa yenyu ili mupate escape route, hiyo hatutakubali sisi kama wananchi. Na mkiona nimeongea juu, hiyo ni sauti ya ground. Mimi napiganga siasa nikiangalia wananchi, siongei ati bora nimeongea. Wanasiasa, hiyo maneno ya corruption munajua venye mutaimaliza kivyenyu. Mi siwezi wapea solution, kwa sababu hadi wananchi wanaandamana wakijua wanasiasa watawasikiza, hawawasikizi. Kwa hivyo mi siwezi wapea solution ya kumalizana na corruption. Corruption ni nyinyi na nyinyi ndio kingpin wa macorruption. Corruption ni kama hewa hii Kenya. Hiyo kitu kuisha ni ngumu, lakini inaweza isha. Iko almost impossible kuisha. Wakati mwanasiasa anapea wanasiasa wenzake pesa ili mwingine aweze kuwa impeach, hiyo bado ni part of corruption. Mbona isifanywe bila pesa? Na sijasema ati Gachagua arudi kwa serikali. Mbona hiyo impeachment kama ni free and fair, mbona isifanywe bila pesa? Mukae tu chini kama wanasiasa na mudecide, wewe jua hii makosa na hii na hii, omba msamaha ama tuone venye tutakuimpeach. Mbona msifanye free bila pesa? Hiyo mnatoa pesa hapo ili kuonyesha mapendeleo. Na unajua binadamu na pesa ni kama ni watu wawili wenye hawezi tengana, ni kama chanda na pete. Binadamu akionanga tu pesa hivi akili ishabadilika. Hata kuwa anaangalia kama ulikuwa mzuri ama mbaya, yeye atakuwa anafanya kazi kufurahisha pesa. Ndio kwa maana unasikianga God made man, man made money and money made man murder. Pesa inaweza fanya binadamu afanye ile kenye hakuwa anataka kufanya. Namba 2 yenye inaweza fanya binadamu afanye ile kenye hakuwa anataka kufanya ni mapenzi, love. Lakini leo siko hapo. Leo niko kwa corruption, hiyo ndo naongelelea. Kwa hivyo hiyo maneno ya kuimpeach jamaa huo, jamaa mwenzenyu Sifuna na wengine wenye bado mtawekelea hiyo kesi, hiyo hatuwezi kubali. Nyinyi wenyewe mujiondoe, hata kama mtaekelea huo mkabila mwenye anatoka US mwenye ataland Kenya by kesho, hata kama mtamuwekelea hiyo, bado nyinyi wenyewe mko kwa hiyo mix. Asanteni.